Aden Duale awasalimie.
Watu wa Sololo, asalamu alaikum. Lakini bana, mimi nafurahi kuja Sololo. Si nyinyi mnanijua? Si mimi nawatetea? Si mnakumbuka bunge? Mpaka nikamwambia mama mwingine, "I am not your boyfriend." Ule mama wa Kisumu akaanza kuingia mambo ya Moyale na Sololo, akaanza kubishana na huyu rafiki yangu shujaa Simba huyu Raso. Nilimwambia mimi, sisi tunakula nyama ya ngamia, wewe ni mtu ya samaki, funga mdomo. Si nilimwambia hivyo? Mimi nimefika hapa, si mimi ni kijana wenu? Si mimi ni ndugu yenu? Si mimi mtoto ya hapa? Si mimi kiongozi wa wafugaji? Si mimi kiongozi wa Waislamu? Si mimi nilikuwa rafiki ya Uhuru Kenyatta na William Ruto? Mimi Uhuru Kenyatta nilimwambia kama ni maneno ni kudhulumu William Ruto ambaye amesaidia, chukua hiyo kiti ya leader of majority. Nikamwambia mimi ni kiongozi ya wafugaji, na nyinyi watu wa Sololo mnisikie. Hata Abshiro tuliingia pamoja bunge 2007. Mimi nataka watu wa Sololo na Marsabit, hii uchaguzi mchague viongozi ambao si woga. Nimesema nini? Msichague viongozi woga. Iki maneno ya Waborana na Gabra na nini na Wasomali na wafugaji ikikuja bunge hawaingii kwa choo kujificha, hawangoji simu ya Uhuru Kenyatta, wanasimama wanasema mimi natetea watu yangu, si ndio hiyo? Na msitishwe. Uhuru amebaki na 33 days. Siku ngapi? Uhuru amebaki na siku ngapi? Ataenda nyumbani vile marehemu Kibaki alienda. Lakini hawezi kutulazimisha kitendawili. Sisi huyu Ruto kwanza, number one ni mfugaji na ule mwingine ni mtu ya samaki. Nyinyi mnachagua samaki ama mtu ya ng'ombe? Samaki ama ng'ombe? Samaki ama ng'ombe? Huyu ameenda kila kaunti ya wafugaji na Waislamu, akachangia wamama, akachangia vijana, akalete maendeleo, mpaka kiongozi pekee amechangia madrasa na misikiti ni huyu William Ruto. Ako tuko na deni yake, hatuko na deni yake? Si tuko na deni ya huyu ndugu yetu? Na huyu tena katika manifesto ameweka, amesema akichukua rais, inshallah mtoto wa Borana atapata kipande kama mtoto mwingine wa Kenya. Mambo ya vetting amekataa huyu William Ruto. Ya pili, na munisikize watu wa Sololo, hapa ndani yetu tuko na wamama ambaye vijana yao wamepotea, si mnajua hivyo? Wameuawa, bwana zao wameuawa. Hapa Sololo iko ama haiko? Iko ama haiko? Na wameuawa na askari wa Kenya, si mnajua hivyo? Kwa upuzi ya mambo ya ugaidi, si mnajua? Hii kura msipigie, mnajua marafiki zenu ni nani. Kati ya handshake na hasla, mnajua nani rafiki yenu, nani ndugu yenu. Mahali mimi sina hasla, mahali mimi na Raso tuko na hasla, hapa ndio mandugu zenu, marafiki zenu wako. Mnanielewa nyinyi? Mnanielewa? Na msitishwe, nyinyi ni wa Kenya, nyinyi ndio mnakaa Marsabit County. Tuko na kaunti 5 ya wafugaji. Sisi si wageni hapa Kenya. We are not anybody's visitor. Tutakuwa kama vile wengine Kenya wanakuwa treated. Hatuwezi kubali watoto wetu wauliwe kiholela.
Kama mtu amefanya makosa apelekwe kotini. Lakini wamama zetu, na hii kura lazima tupige ili tuheshimu na wale wamama zetu ambao wamepoteza watoto wao. Unajua shida, mheshimiwa amesema makamu wa rais, tumechagua, nyinyi mmechagua viongozi ambaye ni woga na mkachagua viongozi ambaye ni waizi. Shida yenu ndio hiyo. Unajua wale woga na wale waizi wakiona tu miss call ya Uhuru Kenyatta anapelekwa hospitali ICU. Na wanatuambia usiku, usiku wanatuambia, oh, unajua Ruto, watu ya Sololo ni watu wako, watu wa Marsabit ni wako, lakini mimi nikionekana na wewe, mimi nitalala ICU, nitapelekwa Kamiti. Hapana. Sasa kama wewe nitoboe, nitoboe, nitoboe. Nyinyi Waislamu wafugaji kwa Wakristo, tafadhali msichague waoga. Tafadhali mchague wale watu kama Raso. Huyu Raso huyu. Ya pili, siku ile huyu Raso ameleta hoja pale bungeni, kwa vile ako katika chama ya nchi, chama iko na wabunge wengi. Huyu Raso alisaidiwa na wabunge zaidi ya 100. Huyu si mlikuwa mnaangalia kwa TV? Hata wakati huo mimi nilikuwa safari na makamu wa rais, akaniambia shuka kwa ndege kwenda bunge, wewe Simba, saidia huyu Raso. Mimi niliingia bunge saa 10 mchana na jamaa anaitwa Kimani Ichung'wah. Tulikoroga wale jamaa mpaka tukawashinda, kura ikapigwa. Si mnajua? Si mnajua? Wale walipewa pesa na ule jamaa. Si mnajua ule jamaa? Si ule jamaa mnajua? Ule anakoroga hii mahali. Nyinyi watu wa Sololo, mimi ni kijana wenu, mimi ndugu wenu, niko nyumbani. Tulikuwa Isiolo, tulikuwa Garbakina, tulikuwa Sericho, wote wamesema ni hasla. Mimi nataka tarehe 9 tukuje kwa wengi. Huyu ndugu yetu William Ruto, mfugaji wetu, tumchague. Wangapi watamchagua William Ruto? Basi asanteni sana.
Umesikia maneno ya Aden Duale? Wacha niseme jambo moja ambayo inahusiana na hapa Marsabit. Kwanza mimi nataka niwaombe msamaha. Watu wengi wamepoteza maisha yao hapa Marsabit. Ni kweli ama si kweli? Kwa mara ya kwanza tangu Kenya iwe taifa huru, watu wengi wameuawa miaka 4. Miaka 4 ambayo imepita, watu wengi wamepoteza maisha yao hapa Marsabit. Ni kweli ama si kweli? Watu wengi wamezika wapendwa wao, mifugo imepotea, watu wamepotea. Kwa miaka 4 ya mambo ya handshake hapa Marsabit, watu wengi wamepoteza maisha yao. Ni kweli ama si kweli?